Wakati taifa likiadhimisha miaka 56 muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Watanzania wamehimizwa kuendelea kuliombea taifa dhidi ya janga la Corona ambalo limeendelea kuangamiza maisha ya maelfu ya watu duniani. Jacqueline Slem na taarifa zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli katika salamu zake amewataka Watanzania kuendelea kudumisha muungano huku akichukua tahadhari juu ya ugonjwa wa Corona. Wakati huo huo, wanaharakati licha ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuadhimisha siku hii muhimu na kufanya yale yaliyotakiwa kikatiba, wametoa wito kwa Watanzania kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa Corona.
Najua kwamba shamra shamra ambazo tumekuwa tumezoea, kwa mfano kumekuwa kuna sherehe, tutafanya magwaride na vitu kama hivyo, lakini kutokana na hili janga la Corona ambalo limeiteka dunia kwa sasa, na hasa kwa sababu mkusanyiko ni moja ya matatizo makubwa, viongozi kwa busara wameona tusherekee kwa staili hii ambayo tupo. Kwa Watanzania tunapaswa kujifunza kwamba sio siku zote zitakuwa zinafanana, siku nyingine zaweza kuwa tofauti. Cha msingi ni kuendelea kudumisha umoja, mshikamano na amani.
ITV imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamewataka wafungwa waliosamehewa na rais, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 56 ya Muungano, kutorudia makosa yao, lakini pia kutumia ujuzi waliopata katika kujiendeleza kimaisha.
Mimi nazungumza ni kitu ambacho cha busara sana na cha pongezi, kutokana na maeleo watu washakaa sana maisha mabovu kule. Kama ametoa msamaha ni shukrani kwa wote. Kukaa pamoja, tunakushirikiana kwa pamoja, tutajenga muungano vizuri.
Lengo zuri kufanya kosa, umesamewa, usirudie tena kosa. Kwa ni kitu cha msingi, kwa sababu mtu kakaa kule miaka mingi, kapoteza shughuli zake, kapoteza familia sometime, ametoka ameachiliwa huru, yuko huru, kwa hatakiwi tena kurudia makosa yale yale tena. Kikubwa zaidi ni kama kuna kwenye muungano kuna sehemu baadhi na mapungufu vipengele vyake, basi waviangalie kwa umakini. Unaona bwana, kwa sababu kizazi kimepita cha kina Karume, tunakuja sisi vizazi vingine na kitakuja tena yuko. Unaona kama ukiona hichi kwa miaka 20 mbele kina matatizo, akibadilisha.
Tanzania huadhimisha kila mwaka sherehe za Muungano, ambapo mwaka huu rais ametoa msamaha kwa wafungwa zaidi ya 3,000. Kutoka jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.